Suleiman!
Ndio mzee.
Mzaa! Hakuna! Mzaa!
Ndio.
Hakuna!
Ndio.
Mzaa!
Ndio.
Hakuna!
Ndio.
Mzaa!
Ndio mzee.
Hapana!
Sawa.
Mzaa! Hapana! Cameraman, be strong. Sawa cameraman. Pia wewe tap with the anointing.
Anaweza, oh anaweza, anaweza.
Cameraman harakisha. Bwana anaweza, Bwana anaweza, anaweza Bwana. Imba ni mshindi, ni mshindi Yawe ni mshindi, oh ni mshindi Bwana, ni mshindi, ni mshindi Bwana, ni mshindi, mshindi Bwana.
Bwana,
Kwani wachawi wameanza kufunga manjia huku ndio penye aliwafungia.
Unajua tulikuwa tumefungiwa mahali, lakini nasikia spirit yao iko hapa mahali. Wametufuata. Na watashindwa katika jina la Yesu.
Msiwe na shauku, msiwe na shauku.
Sasa kulikuwa tumeenda, sasa niwaambie sasa venye kulikuwa. Kuna msichana ambaye aliingiwa na Ikenga.
Cameraman karibia hivi.
Cameraman usiogope.
Cameraman kuja tu karibu.
Ama huyo ameingiwa.
Cameraman umeingiwa. Cameraman. Cameraman. Ah, ako sawa, ako sawa.
Ako sawa.
Ako sawa.
Sasa
Ameingiwa na nini?
Ameingiwa ha?
Masai pia songa karibu. Cameraman songeni hapa na Masai.
Unajua wachawi ni wengi. Tulienda kusaidia huyo msichana.
Songa tu.
Dada Sarah anataka kutusaidia. Jua sasa umeambiwa utuongoze kwa imani.
I am here for you. Ambia huyo mtu mwenye anataka usaidizi angoje.
Huyu landlord anampigia simu.
Ah ah. Kata.
Acha tu nimwambie.
Unajua tu wanajua tuko mlimani, wanahitaji maombi.
Halo, tutakurudia tafadhali, tunaomba tu. Asante kwa kuelewa. Mungu akubariki.
Hata nilikuwa nadhani ni landlord. Kumbe si landlord. Sasa sisi tulikuwa tumesaidia msichana mdogo anaitwa
Landlord wa wapi sasa?
Ehe.
Beki. Eh? I think hatu sijui kama ndio maana ushaipatana na Beki.
Wewe na wewe unajishikashikaje? Unajishikashikaje paka?
Mgongo.
Ah, unajua shida ya Nundu man, hizo siku tumefunga hapa ndani.
Sasa ngoja nimalize story. Eh?
Unajua tu ni Mluya anapenda kukula.
Afadhali Dada Sara umejua.
Sasa anashinda akiniambia Dada Sarah siku zimefika, namwambia hapana, hapa tumekuja kuomba na kufunga na kufunga.
Nakwambia tumbo inaleanga mgongo. Sasa tumbo ikiwa bure, mgongo
Ngoja nimwambie Sali, kufunga ndio inafungua maombi, kufunga ndio inafungua kila jambo yenye unaitisha Mwenyezi Mungu. Sasa Nundu man asikusumbue, lakini kwa maombi yako sawa. Haya, endelea.
Na kwani alikuwa anataka nini? Lakini sawa.
Ah ah, we.
Sasa tulienda kwa kina Beki, msichana mdogo ambaye aliingiwa na spirit, tukamwombea zikatoka, lakini hazikutoka 100%. Tukaenda kwao confirm kama huko ndio uchawi ilianzia. Amekaa nje ya kwao miaka 2 bila kujua mama yake kama hata alikuwa ashakufa. So kufika huyu Beki, huyu msichana, tulipata ndugu yake.
Huyu Beki sasa.
Ndugu yake akaanza kumuuliza,
Ehe. Ndugu ya Beki sasa.
Ndugu ya Beki.
ni ndugu ya Beki.
Cameraman pia uliona ndugu ya Beki?
Omar, unasikia? Sulimua.
Masai, unajua Beki?
We Masai. We Masai,
Masai ni kuchoka, amechoka. Na ndio maana Mtume amesema wakati ule tujikaze.
Masai kaa hapa, Masai kaa hapa.
Tujikaze. Sasa tumejikaza kukoa hapa na tutoki hapa by the way. Nyuma tulienda tukasalimia huyu ndugu yake. Ndugu yake akaanza kusema tumepea Beki mihadarati.
Hey!
Ati anaona mama yake na mama yake alikufa kitambo. Tukashindwa hii ni nini? Tulipelekwa mbio. Kwanza mimi nitolewa mbio.
Omari.
By the way, mami acha nikwambie by the way.
Ati mlipea Beki miadarati.
Ngoja tu kwanza, ngoja kwanza nikwambie.
Mlipea Beki mihadarati.
Mbona ngoja we ngoja kwanza we ona we.
Mihadarati.
Omari.
We. Mami acha sasa nikwambie kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Kwani nimemaliza story?
Unajua hao watu wawili wako na mzaa sana kwa msitu.
Wacha niwaambie kitu moja.
Kwa hivyo mimi ningetaka kwanza uwachape.
Ma.
Ndio uwapatie mwelekeo mzuri. Sana sana huyu akikimbia huyu anamruta nyuma. Na huyu naye akikimbia huyu naye sijui venye watu wanafanyanga mission.
Wacha niwaambie kitu moja.
Walipea Beki mihadarati.
Alafu kuna siku ingine nilipata wanaongea story ya mimba. Sijui mimba ilifanya nini.
Eh, Omar.
Na mimi naambia wakika kileo kwa vitu kama hizo watashindwa kwa MC.
Sasa niwaulize Suleiman na Sali.
Suleiman na Sali.
Hapa kwa msitu ukikuja unakuja kutafuta uso wa Bwana, si ni ukweli?
Ndio.
Kama mnasemanga maneno ya mimba,
Cameraman, usikaribie vizuri usikie.
Neno la Bwana ni nyundo.
na hiyo ni ushirikina tayari.
Oh, ni nyundo.
Sali,
Neno la Bwana ni
Ndio.
umeokoka
nyundo.
Ndio mama.
na unampenda Mwenyezi Mungu.
Oh, ni nyundo.
Ndio.
Neno la Bwana ni nyundo.
Ukitaka ufike kwa hii kiwango nimefika, Nyenyekea kwa miguu za Mwenyezi Mungu. Hata kama utapikwa vita, hata mchawi akikupata hivi peke yako. Unajua huyu kijana wangu Omari na Nundu Man, hata wakuje wachawi sita, wana imani ya kukemea wale wachawi waweze kuondoa.
Kuondoka.
Hii ni mlima, tuko mlimani na tumekuja maombi. Na tunataka tuwasikilize tuweze kuwasaidia. Sana sana mimi nataka niwasaidie. Mnyenyekee kwa miguu za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na mfunge. Na muitishe Mungu. Mkiomba mzuri mtapatana na uso wa Bwana. Lakini nyinyi mumeweka mzaa. So hata ule msichana mumempeleka pale bado atachukuliwa. Na si mimi nakwambia ukweli, Omari, ama mimi nawaficha?
Unasema ukweli kabisa.
Huyo msichana mumerudisha huko kwao, umesema ni kwao.
Unauliza Dada Sarah ama naona
Bado atachukuliwa.
Na hata baadaye alichukuliwa. Juu baada ya kupigana na ndugu yake, msichana alipotea.
Hatukumuona tena.
Oh.
Si nimewaambia?
Ati alifanya nini?
Alipotea. Sijui alipotea ama alifanya nini.
Hatukumuona tena.
Hakuenda kutafuta mihadarati.
Sali na Seleman, mimi nina unabii ndani yangu, na nyinyi ukiona kama mimi mama ya maboys, niseme mimi ni mama ya maboys wakina Rafu, wakina Dangulo, wakina Kisaka, Brayo, wakina Rafu.
Ngoja.
Na mimi ndio huwa nafunga kwa mlima, watume wanaweza kutokelezea kusaidia watu. Mimi nimewashikia maombi ya hapa chini, lakini nguvu zote ziko ndani ya watu watume.
Watume.
Na ndio maana mnaona nimefika hii kiwango niko nayo. Sasa venye Omari amesema mnakuja mlimani, mnaanza kuambiana maneno ya mimba, hau Omari, tuwawache ama tuweze
Sasa Dada Sarah,
Kama nadanganya, mseme tu
kuwasaidia?
Hujadanganya, hujadanganya Omari.
ukweli. Eh.
Hajadanganya lakini hapana, hapana,
Kwa hivyo niwawache muendelee na hiyo shughuli yenu,
Nani alikuwa anataka kupea
sikuache.
kwa maana wewe usipochunga
mwingine mimba? Ha?
Utapewa mimba kwa hii msitu na mashetani.
utapewa mimba na utabeba mimba ya wazimu.
Shindwe.
Unanisikiza? Na wewe usipochunga hautawahi toka hapa ndani, hutawahi toka hapa ndani,
Makende itaenda.
Shinda.
utafungiwa hapa ndani kabisa. Na ndio nimewaambia mimi sitaki mzaa.
Ndio. Na hakuna mlango.
Kweni kama Nundu Man na Omari.
Tutakuwa mama.
Hawa watoto wakati waliingia kwa mikono zangu na wakanyenyekea kwa mikono zangu, Omari anaweza hubiri ufikiria anataka kuruka aende juu mbinguni.
Tumekusikia.
Nundu Man akianza kuomba, unaona hii matawi inaanza kutingika yenye,
Maombi imebeba watu
Sisi tunakulanga tu neno na tunalala.
na ndio maana wachawi wanatuokopa. Sali dadangu wa kiroho, tafadhali we pato msichana mdogo sana, kama ni kutumikia Mungu, pesi Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Na kama bado unataka kurudi nyuma kwa ushirikina, afadhali uache uokofu uende utumikie ushiriki.
Ushirikina.
Mimi napenda mtu mwenye anaamini kuna Mungu wa leo na kesho na hata mila
Na hata milele.
milele.
na hata ukiwa na jambo la aina gani. Omari, siwaambie, mimi nyoka iliniuma. Mara ya kwanza nilikuwa mchawi. Mimi nilikuwa mchawi na sikuwa nataka kujua tukiwa na Ezembo. Mimi nilikuwa nakula paka watoto wa watu. Lakini wakati nilichukua hii
Neema imetosha.
neema ya Bwana imenitoa
Neema.
Imekutosha.
kuwasaidia mimi nitawasaidia jinsi mtume amesema, kwa maana nikikataa bado nitapewa hata akiwa anaweza kuwa ananisikia.
Inaweza kuwa hapo karibu.
Mungu hebu angalia uone nguo ya white mahali.
Hakuna.
Wewe unajua hizo viboko ni kali.
Wewe ndio unasimama tu hivi unasema
Nasikia uwepo wake hapa.
Eh?
Nasikia uwepo wake.
Umeona hata
Hebu Omari muangalie.
Na mtume hakuna. Nikuleni viboko.
Nundu Man. Wewe unajua viboko ama unasikianga tu?
Mtume hakuna. Mimi nawaambia mtume
Hizo
mtumba atakuja.
hayuko.
viboko ni uchungu.
Mtume hayuko.
Hebu Omari teremka hapo chini uangalie. Hebu angalia.
Si mimi nawaambia mtume hakuna saa hii.
Angalia. Ndio
Mtume
Mtumba
tuendelee kuongea.
ulikuwa unasema kulikuwa na sijui mimba ni yako hii.
Nani Nundu man, tafadhali. Wewe unajua maneno na mtume.
Mimba, mimba, mimba. Ayubu, njoo mahali hapa.
Asante. Nilikuwa nasema tu mambo ya mimba, mimba, mtu anasema ati mimba. Oh. Mimi nikamwambia mimba isikuje ikaleta shida.
Ayubu,
Mtume wanasema ati oh, sijui huyu atapatia huyu mimba.
ninapokuita unakuja, nikikuita unakuja haraka, nikikuita unakuja.
Asante mtume. Asante mtume. Nimekuja mtume. Nimekuja. Niko chini. Ndio mtume.
Kwa kuwa hujui ni kwa nini nimekuja mahali hapa.
Wewe unasikiana kiboko na wewe pia uko hapo.
Haleluya, haleluya, Yesu ni Bwana.
Suleiman,
Ndio.
Yesu ni Bwana.
njoo mahali hapa.
Nyinyi mmesema mimba.
Sijasema mimba mama.
Mmesema mimba, mtaenda nyinyi.
Mimi sijasema mimba
Nundu man.
Suleiman,
mama.
Ndio niko hapa.
kwa nini mnaleta mzaha kwa kazi ya Mwenyezi Mungu?
Huyu.
Njoo hapa, njoo hapa.
Oh, mtume.
Nenda chini, nenda chini. Ayubu, nipe fimbo, nipe fimbo.
Fimbo.
Kwa kuwa watu hawa Hawajui ni kazi gani ambayo imeweza kuwaleta ndani ya msitu huu.
Ndio hii mtume.
Ayubu,
Eh?
Fimbo. Acha nikuletea mtume.
Mtume fimbo ndio hii.
Sali, njoo mahali hapa.
Ndio hii nimekuletea.
Nyinyi ndio mmesema mimba.
Chapo huyu.
Mmesema mimba.
Nenda chini, enda chini, enda chini.
Chapo huyu. Chapo huyu. Chapo huyu. Ai.
Kwa nini mnaleta mzaha?
Ai.
Mtume fimbo ndio hii mtume.
Kwa nini mnaleta mzaha kwa kazi ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini?
Sina mzaha.
Sali,
Sina mzaha.
Ndio.
nipe fimbo kisha ulale hapo chini.
Ndio hii mtume fimbo.
Ai. Wewe ndio unataka kunimaliza.
Sali, enda chini, enda chini, enda chini, chini,
Ai.
Yes, niliwaambia.
chini, chini.
Si nilikwambia maneno.
Imani yenu iko wapi?
Mimi nilikuwa narudia tu mtume anarudia
Imani yenu iko wapi?
Hapana, Nundu man.
hana ubaya.
Je, mlitauliwa?
Mtume
Ai, ai.
Sasa mimi nikuleta
Je, mlitauliwa sana?
Ai.
alafu nirudie.
Ai. Nitafanya kazi.
fimbo ndio
Hiyo ndio maana mnashikwa na mashetani.
Utaanza kurudia. Haya, hata wewe
Mnaposhikwa na mashetani, njoo hapa.
Ai, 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 unaniua.
Kwa nini mnaleta mzaha? Kwa nini mnaleta mzaha kwa kazi ya Mwenyezi Mungu?
Unaniua. Hatuna, tutaacha mzaha. Tumeacha mzaha. Ai.
Sali,
Ndio.
Ai, mtume. Misali inakuwa na mchezo. Ai.
unacheka.
nipe kiboko.
Eh?
Mnaleta mzaha mbele yangu, mnapigana mbele yangu.
Hapana, hapana. Hapana.
Ni ananipiga.
Ayubu, nipe fimbo.
Eh?
Amezoea kunipiga.
Naleta. Ndio hii.
Ai.
Basi.
Sali, enda chini, enda chini, enda
Ndio. Niko chini.
Enda chini haraka.
chini, enda chini.
Enda chini haraka haraka.
Hampaswi kuleta mzaha mbele yangu, mzaha mbele yangu,
Huyu alikuwa anasema ati anataka mimba,
Nataka
mzaha.
anataka.
kuongezea kinyoo
Ana mtume mimi ndio mtume.
Suleiman, mzaha
mpaka ameacha bibi
Ai, ai.
hakuna, mzaha
si rahisi.
Ai, ndio, ndio, ndio. Ai, ndio.
hakuna, mzaha
Pole.
Ai, ndio. Ai, ndio, ndio.
hakuna, mzaha hapana, mzaha hapana.
Ai, ndio mzee. Ai, sawa.
Piga, piga mtume, piga, piga, piga mtume.
Ai.
Piga mtume.
Ai, sawa, nimeacha mzaa.
Wakati na ambapo mnafanya mzaha, mganga atawashika, wachawi watawashika, nanyi mtaweza kusema kwamba mnafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, naye ameweza kuachilia.
Basi. Huyu alikuwa anasema atapatia huyu mimba.
Ayubu,
Mimi nikamwambia mimi huyu si wewe ndio ulikuwa unasema utapatia ule
Uko na uongo.
Ayubu, taki mzaha mbele yangu, taki mzaha mbele yangu.
mtu. Asante. Nilikuwa narudia tu mtume. Nilikuwa narudia rudia tu, si kwa ubaya. Hakupiga. Nataka
Dada Sarah, nataka uwe mwalimu wa vijana hawa,
Na mtume. Ndio mtume.
wafundishe matakwa ya Mwenyezi Mungu, wafundishe matakwa ya Mwenyezi Mungu, yale na ambayo Mwenyezi Mungu anataka wafanye.
Kupita usimame hapo.
Wanapokosea warekebishe kwa kichapo, jinsi na ambavyo mzazi anarekebisha mwanawe.
Ndio mtume.
ndio mtume.
Je, tumeelewana?
Ndio mtume.
Ndio.
Ndio.
Elewana mtume.
Taleteanga dada Sarah kiboko.
Sali, Suleiman,
Ndio mtume.
Ndio mtume.
hiyo ni onyo, hiyo ni onyo.
Mtachapwa tu kwa mtume anaongea na nyinyi mnafanya mambo zenu.
Ayubu, njoo hapa.
Ndio mtume.
Ayubu, njoo hapa. Ayubu, Ayubu, nimekueleza kwamba sitaki mzaha mbele yangu.
Nilikuwa naambia huyu aache kucheka cheka, ndio mtume.
Nimekueleza kwamba mzaha mbele yangu sitaki,
Hamjaambiwa uchape.
Ndio mtume.
mzaha mbele yangu haistahili. Je, umenisikiliza?
Nimewahi.
Je, umenisikiliza?
Nimesikia. Nimesikia mtume. Nimesikia. Nimepanua masikio yote kabisa.
Umepanua nini?
Masikio.
Mtume.
Ai.
Umepanua nini?
Masikio, masikio, masikio.
Ayubu, chini, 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 chini.
Sasa. Sasa mtume. Niko chini. Mtume ngoja kwanza. Walinipiga shindani hapa mtume, piga kwa masikio ngine.
Wewe Ayubu, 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 Suleiman,
Asante. Nimeshika masikio mtume, nimeshika masikio.
Ndio.
njoo hapa, njoo hapa.
Mtume.
Naenda Suleiman, kuna mchezo sana.
Mtume niko hapa.
Nimekupa nini?
Onyo.
Onyo, onyo.
Onyo.
Nimekupa nini?
Onyo.
Onyo, umempea onyo.
Sali, njoo hapa.
Ndio. Ndio mtume.
Nimekupa nini?
Umenipa onyo.
Iwe mara ya kwanza na ya mwisho mimi kuangalia mzaha ndani ya misheni ya Mwenyezi Mungu. Jamani, sikiliza.
Ai, ndio nakusikiza. Ai. Nakusikiza.
Dada Sarah, nimependezwa na kazi yako mwanangu.
Na mtume. Asante mtume.
Zidi kuwahudumia wana wa Mwenyezi Mungu, zidi kukemea nguvu za giza,
Ndio mtume. Ndio mtume.
naye Mwenyezi Mungu atakupa zawadi yako.
Asante.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi.
Amen.
Amen.